Kwenye kabati lile.
Namheshimu sana Okrah. Kwa hiyo
Ah, nimesema bleach, unaona bleach.
mimi namheshimu Okrah, lakini the way walivyomuintroduce Okrah hawajamtendea haki jamani.
Nimesema Tanzania haijawahi kutokea utambulisho ule.
Okrah always, na Okrah ni mchezaji mzuri. Kwanza Okrah ni Mgana na mimi na Mickey Junior ni marafiki sana, na katika wachezaji wa Kigana ambao wamecheza Tanzania ambao at least hata nilikuwa tuna chat kwa sababu ya Miki kwa ni Okrah. Okrah ni mchezaji ambaye for real mimi na muadmire the way anavyocheza, alivyo kabla ya kuja Simba, the way alivyokuwa kule kwao, alivyokuwa mchezaji wa namna gani, akaja Simba, ya Simba yakamshinda, akashindwa kuperform, akashindwa kuonyesha vitu vyake.
Mlevi.
Huo ulevi wa mtu mimi siwezi kusemea, sijamkuta ba amelewa, sijamkuta barabarani kagaragara, au siku moja nione video au picha Okrah anakunywa pombe amegaragara chini amenini. Siwezi kuzungumzia issue ya ulevi wa mtu.
Sasa zimetoka wapi?
Bwana, Tanzania watu wakiamua kukuzushia kitu watakuzushia tu. Yaani kama hawakutaki watakufanyia chochote kile wao wanachokijua. Lakini mimi niseme siwezi kumsemea mtu kitu ambacho sijakiona. Ulevi wa Okrah mimi sijauona, sijaona kalewa wapi au kafanya nini. Okrah kaondoka Simba kwa sababu kashindwa kuonyesha yes, kiwango bora, na tumeona kiwango kweli kwa kiasi fulani kilikuwa kimeshuka. Ameondoka kaenda kwao kakiwasha utopolo nyuma mwiko, wamemwona, wamemsajili, wamempa nafasi. Sasa ni wakati wa kumuona sasa yale maneno yaliokuwa yanazungumzwa kwetu kwamba ni mlevi sijui ni mnini, sasa tumuone huko upande wa pili aenda kufanya nini.
Utambulisho mkubwa.
Hapo ndo tutajua kweli alikuwa mlevi, kweli tabia zake sijui ni nini au ilikuwaje. Hicho ndo tutaenda kukiona, lakini mimi siwezi kumhukumu mtu kwa kitu ambacho sijakiona, kwa kitu ambacho cha kuambiwa au cha kusikia, siwezi kufanya hivyo. Kikubwa ni kwamba tu nyuma mwiko ule utambulisho wa Okrah dadeki kule kwetu, najua sisi kwa makabila yetu tunajifunika sana mashuka yale manini. Sasa mimi bana nilivyoona ile dude, hey, nikasema tena hii wapi tena? Mbona kama tuko kwenye mikoa yetu yenye baridi kule, kama mtu ndo anatindulua shuka vipi? Kwa hiyo kwa kweli niseme tu ule utambulisho kwa kweli da, mimi kwa kweli sijaufurahia, lakini all in all Okrah ni mchezaji mzuri, tuone nini ambacho ataenda kuwaofa upande wa pili.
Bleach sasa hivi mwendo wa bleach. Sasa bleach Pacome, bleach Okrah.
Lakini hata sisi tuna bleach, so wao tu. Kwa hivyo vitu vya kawaida. Bleach haichezi.
Kwa namna mnavyomtazama ama namna mnamfahamu Okrah, ameishi Simba, ametumikia Simba, amefunga bao katika siku ya alifunga bao katika mechi ya dabi ya goli 1-1. Yanga wamelamba dume ama Yanga wanajitisha kwa picha kwenye kioo?
Mi niseme kitu kimoja, unajua mpaka wanaenda kumsajili mchezaji maanake wameangalia nini wanachokitaka. Maanake wao kuna vitu wanavitaka na wanataka mchezaji wa namna gani. Na wao wameona Okrah na waofa hicho kitu wanachokitaka. Kwa hiyo wamemchukua. Mimi kwamba wamelamba dume, wamelamba jike, wamelamba nini, mi I don't know. Kikubwa niseme kwamba wao kuna kitu walichokuwa nakiangalia na kile wanachokitaka, wamemchukua Okrah kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kikubwa tumwangalie Okrah atakapokuja, atakapocheza mpira, nini atakifanya, hicho ndo cha maana.
Imekuumeni
Mimi kwa upande wangu sijaumia.
kwa wengine?
Siwezi kuwasemea watu. Mimi kwa upande wangu mimi bana, siku zote kwanza sina wivu, yani kumuonea wivu mtu mafanikio. Manake yeye kutoka kwenye hiyo timu ya nyumbani kwake kuja timu nyingine, maana amepata pesa na mpira ni kazi yake, na hela mpira bwana inakuja mara moja tu. Pale unakoipata ichukue, lakini ukichezea muda unaenda, kesho hujui utaamka vipi, unaweza kupata injury kesho usiweze kucheza tena, ukaambiwa ucheze milele. Unaweza sijui ukanini nini hela isiyo ukakataa ikanini. Kwa hiyo kapata pesa mwenzako, mpira ni kazi yake, anaangalia mkwanja. Kwa hiyo hela zimemjia, amepata hela, anachukua pesa. Kikubwa performance ya Okrah tutaiona kwenye uwanja kwenye dakika 90 atakazopewa kucheza. Yes.
Wakati unaangalia pale kwenye utambulisho ukajua labda Sankara huyo hapa au sehemu ni Pigo Dimsuva.
Unajua klabu pekee ambayo usajili wake hauvuji ni Simba.
Mwacha Sambe tumesikia.
Sasa yuko wapi? Katangazwa leo?
Yupo.
Hata kama yupo lakini sio leo. Hizo si ni nyepesi nyepesi, lakini watu hamna uhakika, yani mnabaki kuguess kwa sababu hata leo watu wengi walipost kwenye mitandao anatangazwa Chasambi. Lakini amekuja mtu mwingine tofauti hata kumfikiria kabisa. Kwa hiyo Simba wanapoamua kufanya jambo lao wanajua nini wanafanya. Kama huyo Chasambi yupo atakuja, atatangazwa, lakini sio kwa matakwa yenu nyie kwamba mseme leo atatangazwa Chasambi, hapana. Kwa hiyo atatangazwa pale ambako yes.
Kama wao wanavyomsubiri kumtangaza Sankara na Chama pale fainali hiyo ndo wanatambulishwa Mwamba Lusaka.
Mimi niseme jambo moja, nirudie tena. Kama Chama anaenda Yanga aende, yoyote Yanga atakaomsajili wamsajili ni kwa matakwa yao. Mimi ni Simba Sports, nasubiria usajili wa timu yangu utakavyofanyika, maboresho ya kikosi, Benchika anataka nini, hicho nachosubiria. Ya Yanga yatabaki kwa ya Yanga, ya kwangu ya Simba nitabaki kuangalia ya timu yangu. Huyo Sankara simjui, sijui nani nani simjui. Kwa hiyo mimi yoyote atakaomsajili wao wamsajili kwa matakwa yao, lakini na sisi tunaangalia matakwa yetu.
Mnataka kwenye Mapinduzi?
Kwani tusimtake? Tunataka
Tano si simamisi bado yapo wewe maisha.
Yaani mimi kwa kweli hata kesho tukiambiwa tunacheza na Yanga mimi natamani tena tukienda kucheza Zanzibar, mwanangu uchawi hauvuki maji.
Kwa tano za uchawi.
Mimi nimesema tu uchawi hauvuki maji, kule kule tutaenda kummaliza. Kwani mara mwisho tulimfanya nini tukicheza Mapinduzi na Yanga? Mara mwisho tumecheza Mapinduzi na Yanga tulimfanyaje?
Mabango anasema mnasababisha mji urudi tena mabango.
Hakuna shida, wao waweke mabango. Kwani mabango ndo yanaenda kucheza klabu bingwa vilabu duniani? I mean silichanganye.
Mabango hayo kila sehemu unalikuta bango kubwa.
Kuna cha bango leo, lile bango ndo limeongezea pointi kwamba Yanga iko hata kwenye 10 bora ya vilabu bora Afrika.
Wanajifurahisha tu. Jana wameshinda 5.
Kwani acha wao wajifurahishe, wajifurahishe kila siku. Lakini niseme tu hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Yes. Haya yana mwisho wake.
Mabango.
Chochote kile kina mwisho wake.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kuwatakia heri ya mwaka mpya, mafansi wako unawaahidi nini? Unaona leo umekula nyekundu nyekundu. Umekula nyekundu nyekundu, umekula kimama mtumishi, mama mtumishi ama mama mchungaji.
Pendeza. Hii ni mwaka mpya. Sasa hivi mwaka mpya tutakuwa, mwaka huu tutakuwa tunavaa magauni.
Hebu simama kuone.
Eh? Wanione au sio?
Kwa sababu safari hii ni mwenda magauni.
Mwaka huu tutakuwa tunavaa magauni eh? Mi kitu kikubwa ambacho nataka niwaambie, kwanza nianze na mashabiki wa Simba. Nawatakia heri ya mwaka mpya. Nawatakia mafanikio, nawatakia neema, baraka tele kwa mwaka huu mpya, hasa kwenye maisha yao ya kawaida, pia kwenye timu yetu. Naiombea timu yetu mafanikio. Kwa upande wa Simba, naitakia Simba kila laheri kwa kila ambacho Simba watafanya. Naitakia Simba ushindi, naitakia Simba neema, naitakia Simba baraka, naitakia Simba naitaka Simba ambayo msimu huu itakuja na makombe. Naiombea Simba ambayo kwa msimu huu itafikisha malengo yake kwenye klabu bingwa kufika hatua ya nusu fainali. Hicho ndicho nachokiombea kwa fans wangu wote. Tuendelee kusapotiana, tuendelee kupeana support mashabiki wa Aggy Sports, tuendelee kupeana support mashabiki wa Aggy Simba Sports Club, tuendelee kupeana support wale ambao mna maneno maneno, yale maneno maneno. Sasa hivi mwaka huu mpya tuendelee na positive vibe, tuje na vitu vipya. Mashabiki wa wengine wa upande mwingine tuendelee kutaniana kimpira, tuendelee kusemana kimpira, lakini pia tusifikie mahali ambako tutavunjiana heshima, tutatukanana, tutapigana, tutafanya vitu ambavyo sio vizuri kwenye viwanja mbalimbali. Tuendeleze amani na upendo, tupendane, tuendelee kushabikia mpira, kila mtu aoneshe uwezo wake uwanjani na kila mtu aisupport timu yake na kupenda timu yake pia. Tubishane kwa hoja na sio kwa matusi.
Shukrani.
Asante.